Asante. Napenda kushukuru Mheshimiwa Spika. Napenda kushukuru Bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waheshimiwa wabunge kunialika katika shughuli hii. Zaidi Mheshimiwa Spika, napenda kushukuru sana kwa sapoti mnayompa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wa kwanza mwanamke kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mimi naitwa Maida Waziri, ni Mtanzania, naipenda nchi yangu, ni mkandarasi. Mimi najenga majengo na barabara. Mheshimiwa Spika, kampuni yangu ina uzoefu wa miaka 20, lakini mimi kwenye biashara nina miaka 30. Lakini pia leo hii mmenialika hapa kuja kushare uzoefu wangu wa miaka 30 ya biashara. Pia ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania, VOET. Nilishawahi kuja hapa katika bunge hili kuleta wanawake, lakini pia ni mwanzilishi wa programu ya vijana inaitwa Akili ya Pesa Challenge na vijana 6,500. Kazi kubwa ninayoifanya, napenda kuhamasisha vijana, napenda kuhamasisha wanawake. Tumeongea hapa na waongeaji wengine wamepita. Nataka kusema kwamba hapa nilipo sasa hivi nimepata tuzo mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Nataka kuwashirikisha wabunge kwamba kwenye uwekezaji au kwenye biashara kuna kuvuja jasho na kuvuna jasho. Leo hii mimi nimepata tuzo mbalimbali kuwa mkandarasi bora mwanamke Tanzania nzima, Mheshimiwa Kikwete alinipa tuzo. Lakini pia nina tuzo ya kuwa mjasiriamali bora namba 2 Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Waziri Mkuu alinipa tuzo. Lakini kuonyesha uwezo, nimekuwa mjasiriamali bora East Africa nzima na Tanzania nimekuwa namba 3. Nachotaka kuwaambia ndugu zangu wabunge, mko hapa mnatuwakilisha katika nchi, lakini kipindi ni cha muda mfupi sana. Mnafika mahali mnatoka, mnakuja huko nje. Mafanikio hayajalishi elimu. Mimi mpaka napata tuzo ya kuwa mkandarasi bora Tanzania nilikuwa na elimu ya form 4 tu, lakini niliweza kuajiri watu wa degree. Lakini kabla sijafikia kupata tuzo hizo na kuwa mkandarasi, mimi nilianza umachinga kuuza mitumba. Nachotaka kushare kwenu kwamba kila kitu kinawezekana. Na pia nimeshona kwa miaka 8, nimefundisha mafundi wengi, nimekuwa mwanamke wa kwanza kuwa na boti ya uvuvi wa samaki pale Feri. Nimekuwa na teksi na daladala zikapotea zikafa kabisa, lakini mpaka leo nasimama hapa nikiwa na kampuni ya class 2 ya construction na ninapambana na kampuni za nje. Kwa hiyo kupambana huku na kumenifikisha mbali sana. Lakini pia kukutana na nyinyi ni kuwatia moyo kwamba leo mpo hapa, lakini kesho mtatoka, mtakuja mtaani. Haijalishi, kwa sababu unaweza ukasoma sana, unaweza ukasoma kidogo, lakini nimesema mimi nilipata tuzo nikiwa na elimu ya form 4, lakini nimesoma ukubwani sasa. Miaka 5 iliyopita nimekwenda darasani nikaanza certificate, nikaenda diploma, nikaenda advance. Sasa na mimi sio msomi. Lakini pia nimekwenda Kenya, nimekwenda South Africa, katika nchi 10 zilizokuwa zikifanya kule, mimi niliongoza Tanzania, nilirudi na tuzo ya Tanzania. Labda nataka kushare kwenu kwamba kitu cha kwanza katika mafanikio, watu wanasema kwamba sisi hatuna mtaji. Mwingine anasema mimi sina mtaji. Mtaji wa kwanza ni psychological capital. Hiyo ndio inaweza ikakupeleka kufika katika malengo ambayo unakusudia. Ukiwa na psychological capital, kila kitu kinawezekana, kwa sababu dhamira ya kwanza iko ndani yako. Dhamira ndio imebeba hatima yako. Haijalishi umetoka kwenye familia maskini, haijalishi umetoka kwenye familia tajiri. Uwe na matumaini, uwe na ufanisi mkubwa na uwe na uthubutu. Nimetunga vitabu vinasema kesho yako ni uthubutu. Mheshimiwa Spika, kitabu hicho nafikiri unacho hapo. Kesho yako ni uthubutu. Kinaonyesha njia ya mafanikio. Unaanzaje mpaka unaweza ukafika mbali. Hichi kitabu ni 15,000, lakini Mheshimiwa Spika nitakupa vitabu 5, vingine wakihitaji wanaweza kununua, kuangalia na kusoma. Kwa hiyo ni uthubutu. Uthubutu wako ndio unaweza kukutoa na kukupeleka mahali fulani.
Lakini nataka kuwaambia ndugu zangu, njia ya mafanikio sio lele mama. Tunazungumzia uwekezaji, tunazungumzia mafanikio, lakini sio lele mama. Naamini hata nyinyi mnajua kufika hapa kuwa wabunge na kukaa katika viti hivi pia sio lele mama. Lazima upambane. Na pia nataka niwaambie kwamba kila aliyefanikiwa sio kama alitiwa moyo. Wengi wanasema kwamba mimi sijapata sapoti, mimi sijafanya hivi, mimi leo nimefika mpaka kuwa mkandarasi bora Tanzania ni juhudi zangu. Hakuna mtu ambaye alinishika mkono eti njoo hapa upate tuzo. Inawezekana kwa mapambano na juhudi kubwa. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba kila aliyefanikiwa hakutiwa moyo. Wengi walidharauliwa, walinyanyaswa, walisengenywa, Lakini hilo ndiyo tiketi ya mafanikio itakayokutoa hapo ulipo na kukufikisha mbali. Ninaamini hiyo haijalishi ukiwa wanasiasa, tunajua sisi wanawake wanasiasa, wanawake mpo hapa. Kuna changamoto nyingi sana za kunyanyaswa, kudharauliwa, lakini wewe mbunge iwe tiketi yako ya kukutoa hapo kufika kwenye malengo uliyokuwa nayo. Lakini vile vile uchungu utakaokuwa nao na kusema mimi nataka nitoke hapa niende hapo mbele ninapotaka kwenda, ni ule uchungu utakao kusukuma unasema mimi nataka kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo hilo tuliangalie sana. Lakini pia tusiwe na vitu vya emotion health, tunasema emotion health, afya ya hisia. Unajua wakati mwingine tunafikiri kwamba wanawake zaidi kwamba labda unajua kwa sababu mimi ni mwanamke, labda nikifanya maamuzi haya basi yatanipeleka hatua fulani. Mimi nawaambia wanawake wenzangu tufanye maamuzi sahihi. Na maamuzi sahihi ndio yatakayokupeleka katika malengo makubwa na utafika katika lengo ambalo unataka. Lakini nafikiri kila mmoja wetu anahitaji kuwa na financial health. Kama huna pesa, huna afya, huwezi kula chakula bora, huwezi kuishi kwenye nyumba nzuri. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji kuwa na financial health. Kwa hiyo tupambane kutafuta pesa, kwa sababu usipotafuta pesa hiyo ni changamoto kubwa. Nchi yetu ni tajiri sana. Wabunge nyinyi mnajua zaidi kuliko sisi tuliokuwa upande mwingine, kwa sababu nyinyi kila siku mnakaa mnachakata mambo mengi. Tuna utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo Mungu ametubariki kwa hilo ambalo nyinyi sasa mlitumie kama sehemu ya biashara, kama daraja la kujua kwamba fursa ziko wapi, muweze kutoka na kupambana. Kusonga mbele ni lazima tujipange kuonesha uwezo wetu katika kila hatua tunayokwenda. Kufanya biashara, kufanya ujasiriamali, vyote hivi vinahitaji mapambano makubwa sana. Mimi nawashauri tuanze kufanya maamuzi sasa. Tuko bungeni, mko hapa mnatuwakilisha, lakini tufanye maamuzi. Tujitathmini sisi wenyewe, kwa sababu mhamasishaji wa kwanza kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Usihitaji mtu mwingine akuhamasishe. Unajihamasisha alafu mambo yanakwenda mbele. Jambo muhimu katika biashara, Mheshimiwa Spika, najua kwamba nyinyi mnatengeneza policy, kuna law na regulation ambazo mnazitengeneza. Hizo ndio njia ambazo mnatunga sheria ambazo hizo ndio njia ambazo zinatupelekea sisi kuweza kupambana kufanya kufata utaratibu na sheria ambazo nyinyi mnazitunga. Lakini leo mpo huku, kesho mnatoka, mkirudi upande wa pili kule mnakuta mambo magumu, si ndio? Kwa hiyo tuangalie kwamba hizi sheria ambazo tunazozitunga huku kwetu, mwisho wa siku zinatupelekea kwenye utekelezaji wa mambo. Tunapotoka huku tunakuta mambo magumu. Kwa hiyo unakuta sasa kila siku tunasema kwamba turekebishe hapa, turekebishe hapa. Tunaporekebisha ni kwa sababu mambo yanakuwa ni magumu. Kwa sisi wafanyabiashara tulioko huku tunaona mambo ya ndani yalivyokuwa magumu. Kingine nataka kusema, Mheshimiwa Spika, kuna sera za Amerika, kila mtu anaweza akapata mafanikio. Inaitwa American Dream. Sijui kama umeshaipitia hiyo. American Dream, unakuta mtu anapambana, hard working, ana sacrifice, ni risk taker, anapambana, lakini mazingira yanampa na kumpeleka kuwa tajiri. Sasa sisi wa Tanzania tunahitaji kuwa matajiri. Tunataka kutengeneza mabilionea, tunawatengenezaje? Ni lazima tuweke mazingira mazuri ili tutoke tuwe mabilionea. Mazingira yaturuhusu kufika huko. Mheshimiwa Spika, mimi napongeza sana bunge lako tukufu. Kuna policy nyingi sana ambazo mmeziweka sawa sawa kwenye local content.
Kwenye construction, kwenye mine, kwenye gas, inasaidia sana. Mimi naomba wabunge mjipongeze. Swala hili limetupa faraja kubwa sana. Na sasa hivi Tanzania tunakula matunda hayo. Lakini pia kuna sheria ya 30% ambayo inaenda kwa walemavu, wanawake na vijana. Hii pia sheria inatusaidia sana, lakini Mheshimiwa Spika, naomba niseme haijatekelezeka kwa uaminifu. Hii sheria ikitekelezeka kwa uaminifu na wakifanya monitoring, wangeibuka matajiri wengi sana katika nchi ya Tanzania.
Sheria
Sheria ya 30% kwenda kwa vijana na yes, haijatekelezeka kwa uaminifu. Haina monitoring. Hatuwezi kujua kwamba ni wanawake wangapi. 30% ya manunuzi yote ya serikali yanayokwenda kwa vijana, wanawake na 10%.
10%. 10 ni hiyo hiyo lakini.
Ni hiyo hiyo eh? Aha, okay. Sawa. Okay, Mheshimiwa Spika, mimi naamini huwa nahamasisha watu siku zote kuanza small. Unaanza small pole pole, una grow big. Mfano ni mimi hapa. Naamini kila mmoja wetu anaweza. Kwa watu waliokuwepo hapo, kila mmoja wetu anaweza. Aka start small, aka grow big. Ukiangalia katika serikali yetu imepambana kuweka umeme vijijini. Kila kijiji kina umeme. Na hata nyumba ya makuti sasa inaweza ikawekwa umeme. Mimi nawapongeza sana katika sheria hiyo. Lakini umeme huu unatumika kwa sababu ya nini? Kuona tu, kwa sababu kuna sheria ambayo hairuhusu viwanda vidogo vidogo vya majumbani. Nilikuwa katika mkutano na Mheshimiwa Rais wa TNBC, wafanyabiashara, nilitoa hilo wazo. Mheshimiwa Rais akasema tuifanyie kazi. Nimeifanyia kazi na nimeshaipeleka sehemu husika na nimekuletea kopi pale.
Hairuhusu kivipi? Hebu fafanua kidogo.
Yaani viwanda vidogo vidogo vya majumbani, viwanda vidogo vidogo vya majumbani, yani havitambuliki kisheria, vidogo vidogo vya nyumbani. Tunaangalia viwanda vikubwa, lakini kuna watu kijijini kule wanachakata mazao, kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wanapaki tomato sauce. Hii itasaidia sana kupunguza changamoto ya ajira, kwa sababu kila nyumba mbili tatu ikiwa wanatengeneza sandals hapa hapa, wanafanya tomato sauce pale, wanatengeneza clips, itasaidia kupata ajira, lakini hiyo haitambuliki. Kwa hiyo ningeomba
Kamati ya viwanda na biashara, food for thought, eh? Maeneo hayo ndio ya kufanyia kazi hayo. Maana ndio yanatoa ajira pana kwa watu wengi sana.
na Mheshimiwa Rais alishasema kwamba tuifanyie kazi na tayari nimeleta kopi ziko pale na nilishazipeleka tayari. Kwa hiyo kuna sheria ya Micro, Small and Medium Enterprise Development Act. Mheshimiwa Rais, mimi Mheshimiwa Mbunge.
Bado dakika moja. Bado dakika moja.
Sawa sawa. Nashukuru sana Mheshimiwa. Wabunge, mimi naomba niwaambie kwamba ninyi ni kundi maalum sana, kwani nafasi zenu mlizonazo ni za thamani sana. Lakini mtambue kwamba nafasi hizi ni za muda. Naomba tupambane kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya biashara tunapotoka katika nafasi zetu, na mimi niko tayari kwa mbunge yoyote atakayetaka mawasiliano na mimi kwa ajili ya kushare idea na kushare idea, lakini pia kuzungumza mambo ya kibiashara. Karibuni sana, asanteni sana.
Asante, makofi kwa Maida. Makofi kwake. Kabla hujaondoka, kandarasi kubwa ambayo umewahi kushika ilikuwa how worth? Kandarasi kubwa ambayo ulifanyia kazi ilikuwa kama kiasi gani roughly?
Mheshimiwa, kandarasi kubwa ambayo nilishaifanya ilikuwa ya bilioni 12, lakini nilishirikiana na kampuni ya Kichina. Lakini kwa sasa ninafanya miradi ya maji, nafanya miradi ya barabara, nafanya na miradi ya mabwawa. Kuna bwawa alikuja kulifungua waziri mkuu, liko Simiyu kule, ni bwawa kubwa sana, mimi ndio nilifanya. Lakini pia barabara za lami nafanya pia. Mheshimiwa, naomba uliangalie hilo, manake umeniona leo mimi ni mwanamke, wale mabilionea na mimi nataka niweko mmoja wapo.
Unataka kutuambia nini ndani ya dakika hiyo moja, pengine labda tutakushukuru sana.
Asante sana mwenyekiti. Mimi ninachotaka kusema tu kwamba watu wengi huwa wanapenda kusikia mafanikio na hawapendi kusikia changamoto. Hawataki kujua umeanzaje na umefikaje hapo ulipo. Kwa hiyo kikubwa tu, changamoto ziko nyingi sana. Kuna changamoto za kimfumo, kuna changamoto za kisiasa, matamko mbalimbali kwenye kazi zetu za construction yametuathiri sana. Kuna changamoto za kiutawala. Lakini pia wenzangu wameongea tu wengi, kuna ukosefu wa mitaji. Kazi zetu za construction ni kazi kubwa sana ambazo tunazifanya, riba kubwa za mabenki, ucheleweshaji wa malipo. Tumekuwa na kazi nyingi sana huko nyuma ambazo malipo yake yamecheleweshwa kwa muda mrefu, lakini tunashukuru kwa serikali ya awamu ya sita tunaona mambo sasa yanaendelea. Lakini kikubwa pia nataka kushare na wabunge kwamba kila mtu ana potential. Pamoja na kwamba tunafanya kazi za ubunge za kisiasa, lakini pia mnapambana kujenga uchumi wa nchi yetu kwa kutuonesha njia, lakini kila mtu ana uwezo binafsi wa kukuza na kutekeleza mawazo yake binafsi aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tumekuja kuhamasishana kwamba sasa pamoja na kazi tunayofanya hii, lakini tufikirie pia baada ya ubunge, kama nilivyosema kwamba ni muda mfupi sana kipindi hiki ambacho mpo, lakini mtatoka, mtakuja huku mtaani. Kwa hiyo tufikirie kukuza na kutekeleza yale mawazo yetu binafsi. Usiogope, kwa sababu kuna mistake nyingi zinafanyika kwenye biashara, kuna kuferi kabisa. Unaweza ukafanya biashara ukafika mahali ukareject, ukaona kwamba nimeshindwa, kuna frustration nyingi. Kikubwa decide, commit, lakini baadaye utapata success. Na tusifikirie pia kuanzisha biashara uka expect mambo makubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku challenge ni kubwa, lakini mwisho wa siku ni reward. Kama mnavyoniona hapa, nimesema nimeanza kuuza mitumba, lakini leo na kampuni kubwa, na miliki majengo, na miliki mitambo na mabulldozer mimi naendesha kabisa nikiwa site. Kwa hiyo nawahamasisha kwamba na nyinyi muingie mfanye. Asante.
Sana.